Tupo kwenye kipindi ambacho tunawania tiketi ya kwenda kwenye michuano ya ulimwengu, michuano ya kombe la dunia. Tanzania Taifa Stars tuna mechi mbili mfululizo hapa na Niger, Marrakesh, Morocco. Baadaye tutacheza dhidi ya Morocco hapa nyumbani Dar es Salaam. Tuanzie kwenye hizi mechi mbili za kuwania nafasi ya kufuzu, rekodi ambayo tunaitafuta kwa miaka dahari sana. Mwalimu Yanga, nini ambacho kinakujia ukiona tunatafuta tiketi ya kwenda kombe la dunia mwaka 2026?
Kwanza kwa kipekee ndugu yangu Ayaji, nataka niwe ni miongoni mwa watu ambao nitashuhudia Taifa Stars inamfunga Morocco nyumbani kwake. Natamani na ninaomba sana niwe ni miongoni mwa watu ambao nitashuhudia Taifa Stars kesho naposafiri inamfunga Morocco nyumbani kwake. Niliomba hii katika kipindi kile Yanga anacheza na US Alger, nione hiyo finali. Mungu akanipa kibali nikakubalika na nikaenda kwa Algeria. Naomba tena kwa kupitia hii maiki kubwa, nikipata kibali kesho nikienda, tunaenda kuweka.
Lakini mechi ya kwanza tunaanza na Niger, tunacheza kule Morocco, tutakuja kucheza nao nyumbani.
Sikiliza basi. Kesho nasafiri naenda wapi?
Tunaenda Morocco kucheza na Niger.
Unanielewa sijui? Tunaenda kucheza na nani? Niger, Morocco. Naomba nafasi niende Morocco nikashuhudie.
Sawa sawa.
Nikashuhudie timu yangu inafunga katika ardhi ya ugenini. Mashabiki ni watu muhimu sana katika nchi hii kuliko chochote.
Sana, sana.
Unanielewa sijui?
Naelewa kabisa.
Kwa sisi wachezaji wakituona sisi mashabiki tumetoka mbali na ambao wako Morocco, tunaona Taifa Stars inacheza na Niger inapata ushindi mbele ya mashabiki, wachezaji watapata faraja sana. Unanielewa sijui? Ndio maana sasa hivi hapo muona hiki.
Gamba hicho.
Natembea na kitabu.
Kitabu natembea nacho.
Natembea na kitabu, natembea na kitabu. Unaona?
Sasa.
Natembea na kitabu. Kwa chochote ukiambia bwana mwalimu umo.
Na imetiki.
Imetiki mwanangu.
Zimeanza lakini za kutafuta nafasi.
Nataka niseme kwa ndio maana tupitia hii, si ndio? Lazima tumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anafanya katika nchi hii. Kwanza kwa kutoa ndege. Ametoa ndege kwa ajili ya national team pamoja na watu ambao wataenda Morocco. Hiyo cha kwanza. Cha pili lazima tumshukuru katibu mkuu. Katibu mkuu wa sanaa na michezo, utamaduni, sanaa na michezo, kaka yangu Gerson Msigwa, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika nchi hii kupambania Taifa Stars kupata ndege. Lakini siwezi kumsahau waziri wa michezo, kaka yangu Ndumbaro, amepania sana kubwa kuona Taifa Stars tunaenda kwa rekodi ya kushiriki fainali za kombe la dunia. Wao hujawahi kuona. Kwa sisi lazima tukaone, si ndio? Ndio maana tukaomba tukipata nafasi sisi ambao tunasema tuko miongoni tunaifia hii timu. Na bahati mbaya yaje, hatuna timu nyingine zaidi ya kushabikia zaidi ya national team. Hatujaumbwa bahati mbaya kwa Tanzania, ni makusudi ya Mungu tu wa Tanzania. Na makusudi ya Mungu kuleta mashabiki ambao sisi ambao tuna nguvu twende kusupport timu yetu. Sasa kwa kupitia mic hii na mimi nimeomba nafasi, nikipata kibali nitashukuru, na nisipopata kibali maana yake nitashukuru, kwa sababu ndege ambayo imetolewa ni watu wa 120. Kwa maana yake hatuwezi tukaenda wa Tanzania wote tukaenda kule, lakini wachache ambao tutapata nafasi, hao wakipata nafasi tutashukuru katika hilo. Lakini ni lazima niwaambie tuweke rekodi. Mashabiki ni watu muhimu sana katika mpira katika nchi hii. Yaani asilimia kubwa unaona mpira unachagizwa maana yake ni mashabiki. Kwa hata tunapoenda huko Morocco, mashabiki yanatakiwa angalau upatikane mashabiki ambao wa kwenda kutia hamasa national team. Hata tutengeneze kizazi cha mashabiki wengine wape waje kupenda nini timu zetu za taifa pamoja na vilabu vyetu. Kwa maana yake ni jambo muhimu sana Raji. Unatakiwa uniombee wewe na watu wengine. Kesho niende Morocco. Unaelewa si ndugu yangu? Kesho niende wapi? Nitashukuru sana nikienda Morocco. Sasa dege la mama. Nasema mama, nilimwambia sasa mama atatoa madege yake na ametoa madege. Umeelewa si?
Watu hao.
Nimesema mama atatoa madege kwa ajili ya national team. Dege limetolewa sasa.
Sasa namna ambavyo unatuona tukicompete kwenye nafasi hii ya kuwania kufuzu kombe la dunia.
Nizamu yetu. Nizamu yetu na makusudi ya Mungu tu kufanya Tanzania kuwa katika ramani ya soka. Umeona vilabu vyetu Simba na Yanga wanaenda mashindano makubwa ya klabu bingwa katika hatua ya group stage. Umeona Yanga cheza finali, umeona timu za vijana jinsi yafanya vizuri, si ndio? Mungu ameweka makusudi, kwa makusudi yake ni nini? Mwaka 2026 Tanzania iende kushiriki katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika ukanda huu wote, ukanda huu wa CECAFA. Sasa au ukanda wa Afrika Mashariki. Hakuna timu ambayo cha kombe la dunia. Sasa tunasema ni lazima tuiombee timu yetu. Nyie ambao sisi tupo kwa ujumla wetu na Watanzania wote ambao wataenda msikitini waombee timu, ambao wataenda kanisani waombee timu, na wale ambao wana dini waombee timu, kwa sababu hii ndio timu yetu, ndio tunu ya taifa katika nchi hii. Yaani Taifa Stars kwanza, mambo mengine baadaye, kwa sababu ndio taifa. Kaka, leo Simba au Yanga zinaweza zikafutwa katika alamani katika nchi hii, lakini Taifa Stars ikaba kuwa nembo ya nchi hii, sura ya nchi hii, taswira ya nchi hii ya mpira nchini Taifa Stars. Unaelewa sijui ndugu yangu? Kwa lazima tuiombee timu, na kwa kipekee kabisa nakwambia Alhaji, tuko hapa tutaongoza ile kundi.
Sisi Tanzania, Taifa Stars,
Sisi taifa teule la Mungu. Sisi Morocco, Niger, eti nataka niseme Yanga, Taifa Stars.
kundi ambalo yupo Morocco,
Unaelewa sijui? Tutaenda kuongoza hilo kundi. Amini acha kwambia, mimi ni mtoto wa kwanza. Nikisema yanaenda kutenda. Lakini kwa kupitia mic nataka nisahau kitu kimoja. Da! Nimeona kuna clip moja inatembea, kuna mtoto mmoja wa Yanga amebaguliwa. Kuna mtoto mmoja nasikia shabiki mmoja wa Simba baada ya Yanga kupiga chuma tano alizimia. Wakina Miraji sio wakina Kisugu wakaenda kumfariji kumpa jezi. Dada yake anaitwa Neema akanyimwa jezi ambaye ni mwananchi. Imeniuma sana.
Hiyo imewauma.
Sana. Mimi imeniuma sana. Kama unatoa msaada, toa msaada kwa wote.
Mwenye Tanga mlifanya hivyo,
No, no, no. Kama unatoa msaada, toa msaada kwa wote. Usiwabague watu. Usiwabague watu. Ule mtoto amenyimwa jezi. Nimeona clip imetoka machozi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto ni mwananchi, alikuwa na furaha, yule mtoto mpaka akazimia. Sasa yule mtoto namwambia asilalamike, asihuzunike. Mwalimu nipo, kakake nipo. Atafurahi siku ya Jumamosi.
eh?
Atafurahi siku ya Jumamosi.
Kafanya jambo za wananchi,
Nitampelekea jezi tatu. Jezi tatu nampelekea za msimu wa wananchi. Nitampelekea shati la shule. Nitampelekea na viatu.
utaungana hii hiyo twende yote hii. Hiyo nzuri sana
Twende wote, imeniuma sana, imeniuma sana brother. Inaniuma kwa sababu gani? Sisi wengine tunasaidia watu, saidia watu wote, usiwabague. Umeona, usiwabague watu. Hata Yanga upoka msaada kule.
kwa timu tofauti, sio kosa.
Sikia, sio kosa. Lakini unampekea mtu jezi mmoja, mtoto mwingine unambagua na anyimwa jezi kwa sababu tu ni Yanga, ni mwananchi. Alafu na sisi wananchi tupo. Jambo hilo tunaliona tupo. Alafu tena mtoto anaitwa Neema. Mtoto haitwi Neema kwa bahati mbaya, maana yake mtoto amekuja kwa makusudi. Neema maana yake ni baraka. Kwa familia yake maana yake ilipata baraka, lakini mtoto amebaguliwa. Sasa mimi nimesema hili jambo nitalibeba mimi, Waziri Mkuu wa mashabiki.
Shukrani sana mwalimu.
Asante ndugu yangu.
Ni mwalimu Yanga huyo, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, tukizungumza naye mambo kadha kadha yanayohusu klabu yao, lakini kubwa zaidi tukitazama michuano iliyo mbele yetu ambayo inahusisha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo ina michuano miwili mtawalia ya kuwania nafasi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2029, 2026. Tunao mchezo wa Jumamosi hii dhidi ya Niger pale Marrakesh nchini Morocco, lakini baadaye tarehe 21 mchezo dhidi ya Morocco hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Assalamu alaikum.